Sawa, labda Mnandi, huenda mashabiki wa Yanga wenyewe wanashindwa kusema. Kwa hiyo mtani yeye anakuwa na nafasi ya kusema. Una taarifa gani kuhusu Pedro Gonçalves ambaye ni kocha mkuu wa klabu ya Young Africans?
Hana furaha ndani ya klabu ya nyuma mwiko, kwa sababu tayari ashapewa taarifa za chini ya carpet muda wowote na wakati wowote, asante kwa kushiriki. Kwa hiyo inawezekana usile Pasaka. Kwa hiyo kashaanza kupewa hizo taarifa, sababu hata Idi yenyewe yake aliambiwa inawezekana usile, lakini mpaka sasa hivi anaona Idi sasa uhakika anaenda kula Idi baada ya matokeo ya Simba ya jana. Na hata Simba angeshinda, inawezekana leo tu tungepata taarifa kwamba asante kwa kushiriki. Kwa sababu mpaka sasa unaelekea kutuangusha. Tulikuwa kwenye alama 8, alama 1. Huyo mtu anawezekana akawepo, maana ilikuwa tayari safari yake. Lakini kwa matokeo ya jana zidi Simba zidi ya Pamba yamempa pumzi kidogo kumsubirisha, kusubiri kwamba Idi ipite. Lakini naamini kwenye Pasaka inawezekana tusifike nayo, Pedro hata kutokuwa nayo. Kama nilivyosema Foili ataondoka na ameondoka. Kama nilivyosema watani zangu hawezi kwenda robo finali, wataoga, watavaa vizuri, watakula biliani, mjini hawaendi. Na huyu pia naamini hatutokuwa naye hapa Pasaka.
Hem, tuchambue hawa makocha wote wamekuja siku za karibuni, hawana muda mrefu sana, Pedro pamoja na Steve Barker. Utofauti wao ni kwa unavyoona wewe? Lakini
Utofauti wao kwenye mbinu, sababu ukimwangalia Steven Barker ni mtu ambaye ana mbinu sana, akiona kwamba hii mechi imeshabana, akifanya sabu zake zinaenda kumlipa. Lakini ukimwona Pedro akibanwa, akifanya sabu ndo zidi zinaenda kuigharimu timu yake, sio kwenda kumlipa kupata matokeo. Yaani unamuona kabisa kwanza anachanganyikiwa, na usiombe akatanguliwa kufunga bao. Yaani mapema akili yake inachanganyikiwa kabisa. Anaweza kufanya sabu ambaye hajatarajia kuifanya na ikaenda ikamgharimu. Kwa hiyo mimi namuona binafsi hataweza kudumu kwenye taifa hili kwa sababu ni kocha ambaye hana mbinu za ziada. Yaani akipanga kikosi ndo amepanga. Akiona timu yake mianya yake imebanwa, hana mbadala. Kusema kwamba nitamuingiza huyu ataenda kufungua milango na nikaweza kwenda kupata matokeo. Uwezo huo hana. Lakini Steven Barker kashafanya hivyo zaidi ya michezo mitatu ama minne na akafanikiwa. Nadhani unakumbuka mchezo dhidi ya nani wale? Hawa tuliocheza nao JKT Tanzania, nadhani unakumbuka tunacheza nao pale kwao. Nakumbuka mechi ilikuwa ngumu sana, lakini tuweza kupata matokeo kwa sababu gani? Tulipambana kwa jasho na damu. Na ndio maana tuweza kupata matokeo kwenye ule mchezo. Lakini tusingepambana, ule mchezo ulikuwa mgumu sana kwetu. Tulishindwa kupata matokeo. Lakini tumepata matokeo kwa sababu tulipambana kwa jasho na damu. Tumefungwa, tukachomoa goli, tukaweka chuma nyingine. Kwa hiyo naamini binafsi kwa Steven Barker tuendelee kumpa moyo, tuendelee kumsupport, atafanya makubwa zaidi kwenye klabu yetu kwenye siku za usoni. Mimi naamini msimu huu huyu ataturejeshea heshima yetu ambayo tumeipoteza miaka minne. Maana ubingwa tumepoteza miaka minne wa ligi, wa FA pia miaka minne. Lakini namuona Steven Barker anaenda kuirejesha hiyo heshima ya Simba Sports msimu huu. Bila shaka sina wasiwasi naye. Lakini kwa upande wa pili, haya makombe ambayo wamebeba misimu minne, huyu manake ndio kocha pekee ambaye atawasababisha wao wasiwe na ubingwa. Sababu ndio kocha pekee kaisababisha timu yake mapema imeaga kitambaa cheupe. Lakini pia msimu huu hataweza kufanikiwa kubeba ubingwa wa NBC Premier League wala CRDB Bank. Msimu makombe yote yanarejea pale viunga vya Simba Sports Unyamani. Mimi sina shaka kwenye kipande hicho, lakini binafsi kikubwa kwa wana Simba tuendelee kupambana na kuisupport timu yetu. Hilo ndio jambo kubwa la msingi. Yaani hilo naliweka mbele zaidi kwa sababu nimeona michezo yetu jinsi gani inavyokamiwa. Tukicheza na vilabu vidogo vingi vinawekewa bonus, vinapowekewa bonus vinaongeza jitihada za kucheza uwanjani.
mechi gani wamekamiwa?
Simba mechi zake zote anakamiwa za NBC Premier League. Tumeona mpaka Mtibwa.
Tuzungumzie mechi mbili, tuanze moja afu tufuate ya pili.
Tumeona mechi kama Mtibwa. Mtibwa tunaona walikuwa chini kabisa, lakini umeona Simba jinsi walivyopata ushindani mkubwa pale Meja Jenerali.
Tuiongelee hiyo hiyo ya Mtibwa.
Tena nyumbani, lakini tumetoa sare pale dhidi ya Mtibwa. Tumeshindwa kutoa sare dhidi ya JKT, tumepata matokeo na mechi ilikuwa ngumu, lakini tumetoa sare na Mtibwa ambaye ni timu ya kawaida ilikuwa chini kabisa kwenye mkia, lakini tumetoa nao sare. Kwa hiyo naamini binafsi lazima tupambane kupush mashabiki na wanachama, tunatimiza majukumu yetu. Mimi naamini Simba msimu huu ubingwa mapema, lakini kama tutakuwa tunategemea viongozi tu kule juu, hatuwezi kubeba ubingwa, sababu tuna ushindani mkubwa sana. Sababu mechi ya jana kama kweli tungekuwa sawa sawa mashabiki na wanachama, tunapambana kuisupport timu yetu kila idara, jana tulikuwa tunachukua alama tatu vizuri tu. Lakini nilichoona kwamba support bado, yani ule ushindani mkubwa bado wa kushindana kuhakikisha kwamba tunaisupport timu, tunasupport viongozi wetu kuhakikisha msimu tunarejesha heshima yetu. Lazima tuwasupport kinaga ubaba. Wachezaji walioletwa ni wachezaji wenye daraja kubwa na wanapambana kwa jasho na damu, na hata wanapokosa matokeo unawaona wanavyosikitika. Umemwona Kibabage alivyosikitika, alichuchumaa, anasikitika kwa nini tumekosa alama tatu na tumepambana kwa jasho na damu. Ni Pamba wamepambana zaidi, na ndio maana binafsi wameshindwa kutupa mwanya sisi kupata alama tatu. Kwa hiyo naamini sisi mashabiki na wanachama tukumbuke majukumu yetu, tupambane kwa jasho na damu kuhakikisha kwamba tunawasaidia hao wachezaji wetu kuwa wanapata unafuu kwenye kuliona lango. Tukifanya hivyo naamini mapema sana tutakuwa tunakunywa mtoli. Hatutakuwa tunashinda kama tulivyokuwa tunashinda ile misimu minne. Kila mechi kwetu sisi kama finali, lakini mapema tunachukua alama tatu, tunaweka kabatini, tunaangalia mechi zinazofuata. Kwa hiyo nawaomba mashabiki na wanachama tupambane kuwasaidia viongozi wetu, kuwasaidia wachezaji wetu, kulipa push benchi la ufundi ili lifanye kazi vizuri, naamini tutafanikiwa msimu huu.
Umesema mashabiki wa Yanga nje huko mnakokutana nyinyi mnajuana, wanaongea kabisa hawamtaki kocha wao.
Hawamtaki kocha, lakini wakiwa kwenye on mic hawataki kuongea. Ila off mic wanaongea kwamba kocha hawamtaki. Yaani wanaongea kabisa kwamba kocha huyu hatufiki.
Hatufiki nchi ya ahadi kwa sababu tuna wachezaji kibao, lakini bado wengi hawatumii. Lakini hawa hawa wanaonekana hawachezi kama walivyokuwa wanacheza na makocha wengine ambao wamepita, ambao wamefukuzwa, wakiwemo na kina Foili na tofauti. Kwa hiyo Foili na huyu, mimi kwangu Foili alikuwa bora. Pamoja kaondoka. Huyu ni kocha ambaye anaonekana kabisa amefeli ndani.
Kwa mashabiki wa Yanga wanakiri wazi.
Wanakiri kwamba huyu kocha amefeli, lakini kusema ukweli kwamba huyu amefeli hawataki, kwa sababu tayari wao wametengenezewa kile kimvuli cha propaganda. Sasa kama umetengenezewa kimvuli cha propaganda, utasemaje ukweli? Lazima uingie humo humo kwenye uongo tu mwanzo mwisho. Sasa kwa mashabiki ambao wako pembeni, wao wanawategemea nyinyi kama ndio kioo cha jamii, mnashindwa kusema ukweli na wao wanaendelea kuwafuata, lakini wao kama wao hawana nguvu, hata wakisema wanachukuliwa kawaida, wauza togwa tu, achana nao. Lakini hawa wakizungumza wanaonekana ni mashabiki ambaye wanaonekana wana nguvu na wakizungumza kitu kinafika kwa viongozi. Lakini wale hata wakizungumza ndo kama hivyo nilivyokuambia, wanaonekana watu wa kawaida. Kwa hiyo naamini binafsi wanatakiwa hawa kina Kizinga, kina Godianga, kina Keivo wanatakiwa wasimame waseme ukweli. Sio wanakaa kazi yao kusema tutabeba mawe. Unabeba mawe unambebea nani? Mbona sisi wenyewe tumehukumiwa na hawa waamuzi? Kwa hiyo sasa hizi wasikae kwenye kimvuli cha bodi ya ligi. Sawa, wasikae kwenye kimvuli cha waamuzi. Wasimame kwenye timu yao kwamba kuna matatizo makubwa kwenye timu yao, na hasa huyu kocha. Inawezekana hata hizi injuries zinazotokea kwa wachezaji wao, inawezekana hata kocha wa viungo anasababisha kupata injury kwa wachezaji wao. Kwa sababu kama hatopata mazoezi ya kutosha, kupata injury ni kawaida. Inawezekana anaenda kuwafanyisha mazoezi mengine magumu zaidi kuliko ya mpira. Mchezaji kupata injury lazima apate. Ndio hichi kinachoendelea. Kwa hiyo wanatakiwa waangalie shida ya klabu yao, sio kocha au wachezaji, waangalie shida iko wapi. Lakini kwa mimi shida iko kwa kocha mkuu, lakini shida ipo pia kwa kocha wa viungo. Kwenye hizi
Na unasema mashabiki nao pia wanajua.
wanajua, ila kusema ukweli sasa wakiwa on mic hawawezi, wanatetea ugali wao. Si unajua hilo? Wanatetea ugali wao. Wewe sasa hizi useme ukweli hapa, uanze kuzungumza kocha hafai, si mchezaji fulani hafai, tayari unaonekana wewe mamluki na wanakufukuza, wataki hata kukuona pale kwenye gofu lao. Na nyuma mwiko uwezo huo wanao. Na ndio maana hawa wanaogopa.
Kwa hiyo kama hivi mechi imemalizika huwezi kumuona Godi Yanga anasema kocha hafai.
Hawezi kusema kocha hafai, anapiga kelele tu kwamba mama saa 72 mbona hajafika? Tunacheza kila siku, fulani kacheza siku fulani hajacheza mpaka leo tunacheza tena sisi. Sasa hiyo sababu. Mbona sisi tumetoa sare jana? Na tumekaa siku kadhaa hatujacheza toka mechi yetu ya ilishwe dhidi ya TRA pale Arusha. Sasa hizi nao wamebadilika, wanasherehekea, wanacheza ngoma za Singeli sasa hizi wanasherehekea. Sasa mpaka toa sare. Lakini tungeshinda maneno yangeongezeka, lakini hawaendi sasa kwa kocha, hawaendi kwa wachezaji, lakini akili yao yote imelala bodi ya ligi na waamuzi. Ndio wanaohukumu, ndio wako lala sasa hizi. Yaani wao akili yao iko kupushi kule ili wafanye wanavyotaka wao, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Kocha hawana, wa viungo hawana, na kocha mkuu pia hawana. Muda wote na wakati wowote. Naamini Pedro, asante kwa kushiriki.
Wachezaji alionao anaweza kuwa na kikosi kipana.
Kikosi kipana anacho, sema sajili wachezaji dirisha dogo, lakini bado ana wachezaji ambao wasajiliwa dirisha kubwa na ambao wapo misimu kadhaa iliyopita wako nao. Timu ina wachezaji 28 mpaka 30. Sasa kuwakosa wachezaji wanne au watatu ndio unasema kwamba mimi nina pengo. Nalalamika kabisa. Wachezaji watatu au wanne wanalalamika. Simba na wachezaji wangapi saizi wako nje tu ambaye tunawajua kabisa tegemeza tuko nao. Tunalalamika. Spider Kamala kaumia, alikuja aliumia Yakubu Selemani kwenye national team. Tumeona tumelalamika, lakini umeona amekuja Wilson Nangu ameumia. Abdulrazak Hamza pia aliumia. Sawa? Aliumia, alikuja aliumia Yusuf Kagoma hapa, akaja akarejea hivi karibuni. Tulikuwa na injury kibao, lakini mwisho wa siku sisi tunaendelea kupambana. Tunaamini tuna kikosi kipana, lakini wenzetu wanalalamika kwa sababu washazoea kutumia wale wale kila siku. Hawataki kutumia wale ambao wako bench. Na maana wale ushindwa kuwatumia, wanashindwa kujiamini wanapoingia uwanjani, wanakuwa na mashaka kwamba tutacheza kwenye kiwango sahihi, kocha akikamulizisha, ndio mwisho wa siku anaingia anaharibu. Kama vile kina Yao Kouassi wanaingia wanashika jezi, kwa sababu alitoka injury muda mrefu, anashika jezi tu anavuta. Na wakati wapo wachezaji ambao hawana injury na wala hajatoka injury, mpe nafasi huyo ili aweze kuperform. Mwisho wa siku unakuja watu kushika bukta, unashika bukta inakuwaje? Imekuwa mieleka ile. Kwa hiyo kocha wa Yanga, tunza maneno yangu, na hii clip nadhani inaishi.
Kwa hiyo kocha wa Yanga anaondoka.
Hatokula Pasaka. Kocha wa nyuma mwiko Pedro hatokula Pasaka. Tunza maneno yangu na utakuja yatatimia. Kama nilizungumza kwa Foil na kaondoka. Niliwaambia robo finali waendi Champions League na kweli hawajaenda. Niliona nini? Mimi naona mbali. Mimi naona mbali kwamba huyu kocha.
Mbona wenyewe wenye timu yao hawasemi?
Sasa watasema vipi akishaondolewa ndio wanakuja kusema sasa. Kwa sababu tayari viongozi washafanyaje? Washamuondoa, kwa sababu hakuna chochote kitakacho asili, tayari kashaondolewa. Lakini mtu anaongea ukweli ni mtu mmoja tu. Mmoja, mimi ndio namuita mwanaharakati. Dosa. Yule ndio mwanaharakati kweli. Yule kwenye ukweli Yanga anasema, kwenye madhaifu anasema. Hajawahi kupepesa. Hata kabla kutoa sare na TRA aliongea baada ya mchezo dhidi ya Azam kwamba wana shida kubwa kwenye timu yao, lakini watu hawataki kusema. Kasema na ameenda kutokea dhidi ya TRA, wamebaki malalamiko sasa, kelele kibao. Tutabeba mawe. Ubebe mawe wapi? Ongeeni ukweli, hayo madhaifu hata kuwepo. Sio mnang'ang'ania bodi ya ligi. Mshabeba ubingwa mara 4, bodi ya ligi ina shida gani? Au kina Kasongo kina Mguto washaondoka. Si mmeletewa watu wengine, tayari bodi ya ligi tena haifai. Wakati mmeletewa watu mnawataka nyinyi. Chezeni mpira, acheni malalamiko.
Kuna namna wewe unatamani kuwaona kama influencer wa Yanga wanabadilika?
Ya, wanatakiwa wabadilike.
Sehemu gani?
Wanatakiwa wabadilike. Maana washafungwa vitambaa vyeusi. Sawa, washafungwa vitambaa vyeusi, kusema ukweli hawataki. Kwa sababu wanajua tukisema ukweli nitaondolewa kwenye kitengo cha influencer.
Wa nyuma mwiko nitakaa pembeni. Sema ukweli, hata ukiondolewa wewe utabaki kuwa mwanachama na mshabiki wa klabu hiyo. Kuwa influencer sio mpaka ukutanishwe kuwa pamoja. Wewe ukiwa pembeni bado unapiga mawe yako na atafika. Mbona Simba sisi hatuna kitengo cha pamoja? Au my influencer Simba hakuna? Simba hatuna kikundi hicho kama wao tuwe pamoja. Sisi kila mmoja anazungumza kivyake. Au ulishatuona sisi tunakafanya place ya pamoja ya maandamano? Ushawahi kuona kama wao walivyokuwa wanafanya kwenye bwawa lao? Wakiwa na jambo lolote utakutana wote hao kina Kizinga, wote utawaona pale. Kina Kevo wote utawaona, kina Godianga, kina Baraka, wote utawaona. Lakini sisi ushawahi kutuona? Tunaenda ile kukaa pamoja sasa tunapush kwa ajili ya upande wa pili. Hatujai kukaa pamoja. Sisi tunazungumza kwa ajili ya kujenga klabu yetu. Lakini hatujai kukaa pamoja kwa ajili ya kutengeneza jambo hilo. Kwa hiyo sisi tunajitegemea sisi kama sisi. Sasa sisi ni jeshi la mtu mmoja mmoja. Wao lakini wametengeneza jeshi la pamoja. Sasa ukitengeneza jeshi la pamoja lazima mkubali kuimba wimbo mmoja. Kwa hiyo hao kina kapteni hawezi kuzungumza kwa sababu wanaimba wimbo mmoja. Aseme kocha hamtaki, wenzako wanasema wanamtaka. Atakuwepo kwenye hilo group. Sio wanamuondoa mchana kweupe mapema tu jina lake alipo. Kwa hiyo naamini wao binafsi watakuwa wabadilike kwa sababu wao ndio kioo cha jamii kwenye klabu yao na watu wanaowakubali wakizungumza labda kitu kwenye ukweli na ukweli wakipush wanaonekana majibu wanapata. Waliandamana pale mechi ichezwe hivi wanavyotaka wao. Si ndio wao waliopush na wakafanikiwa. Kwani vile vizee vilivyoitisha place sisi Morogoro sijui Songea kwani vilifanikiwa? Lakini hawa ambao walikuwa wanaandamana kwenye bwawa pale kila siku wakiongozwa na ule mzee wao si mzee Msumi, na wamefanikiwa. Watu wajiuzuru wamefanikiwa na wamesema tokee mwanaume akate pointi hapo. Kwani walikatwa pointi? Hata robo pointi walikatwa. Sio wakafanikiwa na wakawa mabingwa mapema tu asubuhi. Kwa hiyo naamini watakuwa wabadilike. Kama walianza kupush vile na wakafanikiwa. Na ndio sasa hivi wabadilike sasa. Wapush kusema ukweli kwamba klabu yetu hii sasa hivi imefeli. Kuna namna ya kufanya ili kuisaidia klabu yetu. Huyu kocha hatufai aondoke. Kocha wa viungo ndo hawataki hata kumgusa kabisa. Lakini mimi kwangu huyo ndo ana shida kubwa. Pengine kuliko hata Pedro. Sababu kila siku wachezaji wanaumia. Sasa kwa nini wanaumia kila siku? Kwa sababu ukiangalia hata alivyoumia nani? Dickson Job kule Zanzibar. Dickson Job hakuwa na mgusano mkubwa, lakini umeona ameenda ameumia mpaka ameenda kufanyiwa upasuaji. Kuna mazoezi makubwa naamini anawafanyisha yule kocha wa viungo tofauti na mpira. Yale yanasababisha kupata injury kirahisi. Hilo nitakuwa waliangalia kwa jicho la tatu. Kama hilo hawajaliona, basi wanaendelea kupata injury kila siku. Watasema wanalogwa, kumbe hakuna anayewaloga. Ni kocha wao wa viungo ndio wanasababisha wachezaji wao kupata injury kirahisi. Kwa sababu hawapati zile rafu kubwa wanaofanyiwa Messi zione, lakini unakuta kama Dube alifanyiwa rafu gani kubwa? Umeona yule ametoka kwa injury. Huyo Dipu amefanyiwa rafu gani kubwa kwenye mechi dhidi ya Azam? Kuonekana ndo kapata injury pale. Si kawaida tu. Lakini yule hapo anaonekana yuko injury. Kwa hiyo watakuwa wajitathmini kwa kocha wao wa viungo. Atawamaliza wachezaji wote. Sasa na wachezaji wenyewe walipokuwa vizee miaka 80 bado Max. Na yeye akipata injury, si timu yenyewe ishakufa hiyo. Kutakuwa na timu tena. Pacome yule pale karudi akiso Pacome yule tena. Pacome kashakuwa used kama sisi tunavyosema kwamba kitu ukisikia kibeku maana yake ungo uliokuwa mpya umeshachakaa umeenda kuitwa kibeku. Kwa hiyo naamini na Max muda wote naye ataitwa kibeku. Hana muda mrefu. Kwa hiyo hawa kina Kizinga watakuwa wajitafakari na waseme ukweli kwamba kocha wa viungo anatuumiza kusababisha injury ya wachezaji wetu. Wasijiweke kwenye kimvuli cha bodi ya ligi. Huo ndio ushauri wangu my friends wa nyuma mwitu.
Lakini nje ya uwanja wanasema, umesema.
Wanasema sisi tunakaa nao mtaani hao. Wanasema ila kukaa sasa on mic kusema ukweli wanamuogopa engineer. Sawa? Ukishasema ukweli engineer anakuondoa muda huo huo.
Kwa wanaiua tu.
Nenda kalime miwa huko. Kwa hiyo wanaiua timu yao. Wanaposema ukweli maana ndio wanaijenga timu. Kama sisi tunavyosema ukweli ndio tunajenga timu yetu. Umeona bwana? Kwenye madhaifu tutasema hapa kuna madhaifu. Kwani mara ngapi hapa tunamwambia Spider Kamara bwana pale umezingua? Sisi tunamwambiaga. Mimi mbona nimesema hapa kwamba waliweka ukuta pale walizingua. Wamesababisha wale wapate nafasi ya kupata goli. Si nimesema ukweli, lakini hawezi kusema hilo, anaficha. Lakini sisi tunasema kwa sababu tunaona timu yetu lengo letu ifanye vizuri, lazima sisi tuseme ndio itapofanya vizuri. Tutawasema viongozi pale wanapozingua, tutamsema kocha anapozingua na wachezaji pia tutawaambia pale wanapozingua ili watambue majukumu yao. Hilo ndio jukumu la mashabiki. Sasa kama mshabiki wewe unataka muda wote unasema ah, nimeshachukua ubingwa mara 4 nitasema nini? Kuchukua ubingwa mara 4 sio tija. Unaweza kuchukua ubingwa mara 4 lakini bado ukaenda kustruggle kwenye mashindano mbele. Tumewaona hapa wameenda huko tumewategemea, mwisho wa siku nao wameondoka. Lakini kama ungepambana sahihi hapa wangeondoka kule kwenye mashindano. So wangeendelea saizi kuwepo kule. Wangepata mwakilishi wake kwenye robo finali, ungekuwa na timu moja kutoka Tanzania. Lakini timu nne zimeingia makundi zote kitambaa cheupe. Hii si aibu mwaka huu? Timu nne afu hata timu moja hakuna mpaka saizi kwenye hatua robo finali. Tunaona wenzetu. Kwa hiyo naamini binafsi mashabiki wa Yanga hasa hawa wanaonekana wana kipawa cha kuzungumza na wanafuatiliwa na mashabiki wengi duniani. Wabadilike, wazungumze ukweli, waache kuvishwa vitambaa vyeusi, watafanikiwa. Lakini wakiendelea hivi basi lawama za bodi ya ligi zitaendelea msimu huu. Na wasipojiangalia viongozi wa bodi ya ligi, hata makofi wanaweza kupigwa. Sababu walivyosema mpaka watabeba mawe kwenda nayo uwanjani. Sasa viongozi wa bodi ya ligi watakosa kupigwa makofi. Kama waamuzi watawabebewa mawe, wale viongozi pale. Sasa wanaweza kupiga makofi. Kumbe wanaacha shida yao, wanaenda kwa bodi ya ligi. Sasa bodi ya ligi ndio wamesababisha wachezaji wako wapate injury. Bodi ya ligi ndio wamesababisha wewe usipate matokeo. Na kati unapambana na wenzako pale, wachezaji 11 kwa 11, pambana upate matokeo. Achana na kulalamikia ratiba. Kila mmoja ratiba imembana na anacheza. Azam kutoka kucheza nao juzi, lakini wameenda Kigoma nao wametoa pacha. Nao walalamikie nini? Ratiba walalamikie nini? Tena wameenda mbali mwisho wa reli huko Kigoma. Tofauti na wewe umeenda Arusha tu hapo. Unatoka unarudi Dodoma.
Umeona bwana? Kwa binafsi watakuwa wabadilike na wazungumzie mpira, waache kuihukumu bodi ya ligi, iache ifanye kazi yake, kwa sababu wanapoendelea kuihukumu ndipo wanapotengeneza mazingira ya kupata ubingwa kirahisi. Ubingwa unatafutwa kwa jasho na damu. Ubingwa hautafutwi bodi ya ligi wala hautafutwi TFF. Ubingwa unatafutwa uwanjani.